Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na moja kwa moja tuelekee huko nchini Urusi ambapo makombora ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza yameshambulia moja kwa moja ndani kabisa mwa Urusi. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya Uingereza vimethibitisha shambulio la makombora ya masafa marefu ya Storm Shadow kutoka nchini Ukraine na kushambulia ndani kabisa mwa nchi ya Urusi. London inadaiwa kufuata Washington katika kuruhusu Kiev kutumia kwa uhuru silaha za masafa marefu za nchi za Magharibi. Ukraine imeripotiwa kurusha makombora ya Storm Shadow yanayotolewa na Uingereza katika maeneo ya eneo la Kursk nchini Urusi, shirika la habari la BBC limedai siku ya Jumatano. Ripoti hii inafuatia madai kwamba Washington pia imeipatia Kiev idhini ya kutumia makombora yake ya ATACMS kwa mashambulio ya masafa marefu dhidi ya Urusi. Wakati London haijathibitisha rasmi kuruhusu Kiev kutumia makombora yake dhidi ya shabaha ndani ya ardhi ya Urusi, shirika la habari la BBC linadai kupokea taarifa kutoka kwa maafisa wa Uingereza zinazoonyesha kwamba waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey alizungumza na mwenzake wa Ukraine siku ya Jumanne usiku kwa ajili tu ya kuhakikisha wanafanya mashambulizi ndani kabisa katika ardhi ya Urusi. Kabla ya hapo, Healey alifahamisha bunge kwamba London ilikuwa inapungua juu ya uungaji mkono wake kwa Kiev na kuongezea kwamba hatua ya Ukraine kwenye uwanja wa vita inajieleza yenyewe. Shirika la habari la BBC halijabainisha kuwa mawaziri wa Uingereza wana uwezekano kuwa waangalifu katika majibu yao kwa ripoti kutokana na wasiwasi juu ya mwitikio wa Urusi kwa vitendo kama hivyo. Urusi ilishaweka wazi kwamba wakati huu si wakati wa kuangalia na machoni baada ya mataifa ya Magharibi kuamua kuishambulia kabisa katika ardhi yake. Shirika la habari la BBC limeonyesha picha kadhaa zilizoshirikiwa kwenye Telegram ambazo zinadai kuonyesha vipande vya kombora la kivuli cha dhoruba huko Kursk kwa maana ya Storm Shadow. Habari hizo ni kutokana na mawasiliano na wataalamu wa silaha ambao walithibitisha kuwa uchafu kwenye picha unalingana na sehemu za kombora lililotolewa na Uingereza la Storm Shadow. Mapema siku ya Jumatano, gazeti la Bloomberg limeripoti kuwa London iliidhinisha matumizi ya Storm Shadow na vikosi vya Kiev kujibu madai kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini walijiunga na mapigano katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller alikataa kuzungumzia uamuzi unaodaiwa kuwa wa Uingereza, akiliambia shirika la habari la BBC kwamba hatazungumza hadharani kuhusu matumizi ya silaha za nchi nyingine. Wakati Wizara ya Ulinzi ya Urusi bado haijathibitisha matumizi ya makombora ya vivuli vya dhoruba huko Kursk, idhaa kadhaa za Telegraph zimedai kuwa hadi makombora 12 yaliyotolewa na Uingereza yalirushwa katika eneo hilo siku ya Jumatano alasiri, ambayo yote yalidaiwa kunaswa na ulinzi wa anga. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky hapo awali alidai kupokea kibali kutoka kwa nchi nyingi za Magharibi kupeleka roketi zao za masafa marefu dhidi ya shabaha ndani ya Urusi. Moscow imeonya kwamba mashambulizi hayo hayatajumuisha ushiriki wa moja kwa moja wa NATO katika mzozo huo, lakini mashambulizi hayo yatajumuisha kila aliyehusika katika kushambulia ndani ya Urusi na kila aliyeleta makombora pamoja na aina yoyote ya silaha. Rais wa Urusi Vladimir Putin anaamini kwamba Ukraine haina wataalamu ambao wana uwezo wa kutumia makombora masafa marefu yaliyotengenezwa katika nchi ya Uingereza pamoja na Marekani, kwa maana makombora ya Storm Shadow yaliyotengenezwa na Ufaransa na kwa ushirikiano na Uingereza, lakini pia na makombora ya ATACMS kutoka nchini Marekani, na hivyo waliohusika moja kwa moja ni Marekani pamoja na Uingereza. Rais wa Urusi Vladimir Putin aidha alisisitiza kwamba matumizi ya makombora ya masafa marefu ya Magharibi na Kiev yatabadilisha hali ya mzozo. Siku ya Jumanne, Putin alirekebisha fundisho la nyuklia la Urusi ili kujumuisha vifungu vinavyoruhusu Moscow kuzingatia matumizi ya silaha za maangamizi makubwa kujibu mashambulio ya kawaida ya washirika wa nchi zenye silaha za kinyuklia. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.